Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Bwana Samaritan.
Yes. Mimi nimesema nimekupigia upatikani.
Shughuli ni nyingi, unajua Januari ni mwezi wa maombi.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa lazima tujifiche, tutafute Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Oh, nimekuwa busy busy busy.
Oh, nilikupigia simu nikakwambia kuhusu ule mama mwenye anapitia mambo maeneo ya Laikipia.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
So guys, tumekuja kwa Mama Nyambura ama kwa kina Brenda because we were supposed to be coming with a pastor and sitaki kuongea mingi. We need to destroy this altar. Talk to the pastor. Kuna maneno aliniambia and nikaona ni vizuri I come and tell shosho ya Brenda, that is Mama Njeri. So kama hakuna mtu, Mama Njeri, kama ni mambo asante.
Karibu sana, karibu sana.
Kwani mlifika saa ngapi?
Hai, mapema. Vile tu tuliahidiana.
Pole, nimechelewa kidogo. Tulikuwa na shughuli huku Laikipia kidogo. Tumekuwa na shida ya laptop, ndio tulikuwa tunaipeleka kwa fundi. Mko
Tuko salama. Tulifika kitambo.
Okay.
Sasa tulisongea.
Njoki kana Okay. Unashindwa, najua unashindwa kwa nini nimekuja peke yangu.
Ndio nashindwa wewe na tumeshinda tumekungoja.
Ah, napenda kuja na huyu Jesse sababu kuna mambo tu kidogo imefanyika, kakuwa kuna hitilafu ya venye tulikuwa tumesikizana.
Ah, nimekungoja nashindwa. Vile tuliambiana na wewe unajua vile mambo ilikuwa.
Yeah.
Nikashindwa kwa nini hujafika.
Mambo mama.
Poa sana.
Yes. Yes. Asante sana. Mlifika saa ngapi?
Tumekungojea
Naona hata mmekula miwa huku.
Tumekula miwa sana.
mpaka mtu ako hapa anakuwaga impatient na huwa hajakungoja.
Okay. I have some, sijui ni bad news eh.
Kwa nini na tulikwambia?
Mi nimekuwa na shida ya laptop first of all. But I thank God juu tumeipeleka kwa fundi iundaundwa because kumekuwa tu na mashida kidogo kidogo, but we thank God because we are okay. Na najua mlikuwa mna expect nitakuwa nikifika na
Ai, na sisi tuliongea tukakwambia ukuja na mchungaji kwa sababu tulifika. Sio hata tumekula kula miwa. Juu na yeye ni kama akona uoga.
Okay.
Namwambia Njeri tuzunguke, ananiambia mama hapana. Hapana, acha tukae hapa.
Na amepona?
Anakaa si kama jana. Si kama hiyo siku tulikuwa kwa nyumbani. Sasa at least si unamuona leo. Leo ametulia.
Yeah.
Sasa mambo ya chakula kuku, hiyo harufu ilimtoka. Sasa hiyo harufu haisikii.
Okay.
Nilimuuliza alikuwa anasema yeye akisikia njaa anasikia harufu ya hiyo chakula.
Oh.
Lakini tumekuja tu salama, hakunisumbua kwa gari.
Oh. Nice. So mimi sijui ndaiwaambia aje, but kumekuwa na problem kidogo because mimi siaminingi kila tu mtu. Kuna mchungaji wa Mungu ambaye tumekuwa tukifanya kazi na yeye, anaitwa Pastor Chege. Na nilikuwa hata nimeongea na yeye jana hata tukiwa na nyinyi, na nikamwambia that anafaa kuwa akifika hapa, lakini baada ya kuongea na yeye
Nikaa pale kukiwa na kiti nyingine au tumia hivi.
oh, na wewe utakalia gani? Okay.
Unaona sasa ni mzuri kidogo.
Sasa hata anani recognize.
Anakupea mpaka kiti.
Anani recognize. Ah, yes.
Huko ilikuwa vita.
Ah,
Huko nyumbani ilikuwa vita, hata angekupea kiti.
ni kweli, ni kweli. So tukaongea na pastor.
Sikuwa nataka kupeana ripoti zangu mimi mwenyewe.
Sasa ungempigia simu hata jana.
Jana tuliongea na yeye na akaniambia kuna shughuli yako nazo Nairobi. Na mimi nilikuwa nataka wewe mwenyewe maybe unaweza ongea na yeye Pastor Chege tusikie. Unajua mimi nimekuwa nikimuitia mission mingi za deliverance. Yeah, so unaweza ongea na yeye sikie. Tusikie hata
Sorry, the call is rejected. For reached.
Acha tumpigie tena. Pastor ako na mambo mingi. Hata kuna wakati unampigia simu unasikia amekata. But
Ama pengine ako na huduma.
Yeah, alikuwa ameniambia kuna mama alikuwa ameenda kuombea. But we hope and believe that pengine tuombe tu Mungu juu hata before nimshike it takes a lot of time.
Pengine ako kwa kanisa, unajua sasa hii masaa ya lunch.
Sorry, the call is rejected. For reached the maximum.
Hiyo ni Sikia ashiki. Niliongea na yeye, nimekuwa nikimpigia sana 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 sana.
Ashiki.
But I will not give up, eh. So unaona bado naendelea kumpigia Pastor Chege Muiruri. Amekuwa pastor ambaye amekuwa akifanya huduma mingi na we believe and hope that sijui kama atashika.
Ndio kila kitu hutendeka kwa wema.
Ni kweli.
Vile tulifika tuliomba at least tukuje tujue hii mambo imefika wapi.
Kweli. Ni kweli.
Juu tuliambiwa mtumishi wa Mungu huyo ndio anawezana na hii boma.
Yes.
Juu sasa unaona huyu bado ako na uoga.
Bado anaogopa.
Ako na uoga, sinamwambia, naambia mama hapana.
Na si naona mmekula miwa na tulikuwa tume.
Alikuwa anataka tu tukae hapa tukule miwa kabla tukungoje kuja na mchungaji.
Okay.
Sasa unajua nimekuona peke yako nikashangaa.
Hey, pastor mimi nimemtafuta we. Acha tuone kama atashika simu yangu. Kuna wakati mwingine unampigianga.
Wachungaji wanakuanga hivyo, anaweza kuwa pengine anaomba.
Na alafu unajua si kila pastor wa kuaminika.
Sorry, the call is
Sikia unapiga simu unasikia ako busy.
Ni kweli.
Wakati mwingine call yake inakuwa rejected.
Ni kweli.
Sasa hata unashindwa uta nini.
Hakuna unaweza patia mgeni wetu miwa.
Ah, mi sikuli miwa mama. Mi sitakula miwa. Yes.
Samaritan hakuna kitu ya shamba anaweza
Hakula miwa.
Wewe wacha nikwambie, sijui kama
karibu tutapike miwa zenye tulikuwa tu.
unaona huyu msichana wako anaweza kuambia mambo yenye tumepatana nayo huku. Na kwani mmepata nani huku?
Hatukupata mtu.
Hakuna.
Hakuna mtu mlipata huku?
Lakini kwa kulikuwa na mtu pale, kulikuwa na viti. Hizi viti tumezipata pale nje.
Tumezipata tu hapa tukasema tukae, unajua unaweza ingia mahali ujiingize kwa shida.
Okay. Lakini sasa hamuogopi chochote huku?
Sasa nitaogopaje boma ya bwanangu?
Ni kweli, ni kweli. Mambo yenye tumeonana nayo huku.
Ogopa. Ndio mimi nimestuka jana. Wasichana watatuonesha mambo. Kwa sababu huyu unaona alikuja kujileta, anajileta mpaka kwa nyumba.
Ni kweli.
Kumbe ako na mambo mzito mzito na haniambii.
Yeah.
Hebu niambie, isipokuwa Samaritan mlishikana na yeye, ningejuaje?
So nakumbuka ile mambo yenye anaitwa nani? Ule prophetess Ann alisema sema tunafaa simu zichomwe, kunafaa kuwa na shughuli mingi. And I want to keep on calling this pastor, pastor ambaye ni Pastor Chege, we see whether atashika simu because nimemtry sana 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 sana.
Ni sawa. Wah, huku ile joto iko huku.
Nilikuwa nataka wewe mwenyewe ujisikilie.
Huku kuna joto lakini tu ni kama kwetu. Ni vile sisi tuliamka mapema. Tukaamka asubuhi.
Sorry, the call is.
Ashiki simu bana.
Jaribu hivyo kunywa maji.
Ashiki simu but na hope atashika tu. Na hope atashika tu. Juu hata kabla umshike, unajua mapasta wamekuwa wako busy sana. Mostly genuine pastors, eh? They are always so busy.
Hizi mavitu zinaleta mainzi.
They are always so busy. So nilikuwa nataka muongee na yeye, wewe umuelezee juu aliniuliza ni nini kinaendelea huku. Na mimi nikamwambia, oh, ndio huyo.
Hello.
Mtumishi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Samaritan.
Yes. Mimi nimesema nimekupigia upatikani.
Shughuli ni nyingi, unajua Januari ni mwezi wa maombi.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa lazima tujifiche, tutafute Mungu.
Eh, ni kweli, ni kweli.
Oh, nimekuwa busy busy busy.
Oh, nilikupigia simu nikakwambia kuhusu ule mama mwenye anapitia mambo maeneo ya Laikipia na ukaniambia that umeshikana. So mimi nilikuwa nataka uongee naye ujue shida iko wapi na utuambie unaweza patikana lini.
Mko na yeye?
Eh, tuko na yeye hapa.
Sawa, sawa, niongee na yeye.
Okay.
Habari, habari ya mtumishi.
Nzuri sana madam.
Mi naitwa Mama Njeri.
Mama Njeri.
Eh,
Okay.
Nimefurahi sana kukupata juu umejaribiwa na huyu kijana wangu Samaritan amekupigia masaa mengi sana.
Amenitafuta.
Eh, nimeshukuru Mungu sana vile umechukua, Nimeshukuru.
Kanielezea. Alikuwa amenielezea kuna mama ako napitia shida nyingi. Ni shida ni nini haswa?
Ni mambo mengi sana. Huyu msichana wangu anaitwa Njeri. Sasa Njeri alikuja na huku Laikipia, alikuwa amepewa shamba na baba yake.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.